Tunapoendelea na ile kipindi ama ile topic ya kuhesabiwa haki kwa imani, tutasoma kitabu cha Luka 19, tutasoma kuanzia ni Luka 18, tutasoma kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu inasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Sasa hapa Yesu anatoa mfano ya watu wawili, na anatoa mfano ya watu wawili, mmoja wao akiwa ni kati ya wale wanaojikinai kwamba wao ni wenye haki. Yaani mtu tayari amejihesabia haki. Kujikinai ni kusema kujihesabia. Yaani yeye tayari anajua kwamba yeye ni mwenye haki na kwamba akiwadharau wengine. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye amejihesabia haki, na tuliona kwamba kwa ile kipindi iliyopita tuliona kuhesabiwa haki ni wakati umefanya kitu, wakati unatafuta kuhesabiwa haki kwa matendo yako, ni wakati unatenda kitu ukitarajia Mungu atakukubali. Yaani Mungu atakukubali kwa sababu ya kitu ambacho umefanya. Sasa hiyo ndio kuhesabiwa haki kwa matendo. Kuhesabiwa haki kwa imani ni kuhesabiwa haki kwa sababu ya kile Kristo amekufanyia, sio kile ambacho wewe mwenyewe umejifanyia. Sasa hapa tunaambiwa kuhusu mtu ambaye anajidai ama anajikinai kuwa yeye ni mwenye haki na kuwadharau wengine wote. So hali ya kuhesabiwa haki kwa matendo inainua mtu, inafanya mtu aone ya kwamba yeye peke yake ndiye amefanya vile Mungu anataka. Kwa hivyo hao wengine wote hawajafaulu kufanya vile yeye amefanya. Kwa hivyo anadharau hao wengine wote. Sasa hiyo inaitwa kujihesabia haki. Mtu ambaye anajihesabia haki anaona kwamba yeye amefanya vile Mungu anataka na ameshinda wale wengine wote. Sasa tusikie vile Yesu anapoendelea kusema, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili ni mtoza ushuru. Tunayajua hawa watu wawili. Mtoza ushuru ni yule ambaye alikuwa ni Mrumi. Wakati wa utawala wa Rumi, yeye ndio alikuwa anafanya ile kazi ya kuchukua ushuru kwa serikali ya Rumi. Sasa Farisayo nayo ni yule ambaye alikuwa kiongozi wa hekalu, ama yeye ndiye alikuwa kiongozi, mojawapo wa viongozi katika dhehebu ile ya Kiyahudi. Kwa hivyo tunapoona, yani tunaonyeshwa watu wawili tofauti. Mmoja alikuwa anashughulika sana mambo ya kidini ama mambo inayohusiana na kidhehebu dhehebu, mambo inayohusiana na kidini. Yaani wale ambao wanakiri kwamba wanamwamini Mungu, wanafanya vile Mungu anataka, wanajishughulisha na mambo ya Mungu. Yaani wanadhani wanajishughulisha, si eti wanajishughulisha, kwa sababu kuna tofauti ya kudhani ya kuwa unashughulika na mambo ya Mungu na kuna kweli Mungu kushughulika na mambo yake ndani ya maisha ya mtu. Sasa Mfarisayo ni hawa watu ambao walikuwa wanafikiria wanashughulika na mambo ya Mungu. Lakini sasa tunapewa tofauti ya watu hawa wawili. Tuendelee kuyasikia. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Sikia ule mfarisayo ambaye alikuwa anashughulika sana kulingana na yeye na mambo ya Mungu. Yeye alipoanza kuomba, alianza na kumshukuru Mungu kwamba yeye si kama watu wengine. Unaona vile ambavyo kujihesabia haki inafanya mtu ajiamini. Yaani anajiamini kwamba yeye amefanya vile Mungu anataka kuliko watu wengine. Sasa unaona anasema mimi sio kama wengine, na anaanza kuhesabu vile wengine walivyo. Anaanza kutaja vile watu wengine wako ambaye sasa yeye hayuko. Yaani wale wako hivi, yeye hayuko hivi. So anajikombea. Yaani anajikombea na wengine kuonyesha kwamba yeye ni tofauti na watu wengine. Sasa watu wengine ni wanyang'anyi, lakini yeye sio mnyang'anyi. Yaani yeye amejihesabia kwamba yeye si mnyang'anyi. Wengine ni wadhalimu, lakini yeye si mdhalimu. Wengine ni wazinzi, lakini yeye si mzinzi. Na pia anajilinganisha na ule mtosha ushuru alikuwa hapo. Kwanza anasema mimi si kama huyu. Unajua, kwa sababu wakati huo kama kuna watu walikuwa wanachukiwa ni watosha ushuru. Walikuwa wanachukiwa sana kwa sababu walikuwa wanachukuliwa ni watu watu wabaya katika jamii, kwa sababu alikuwa anachukua ushuru. Sasa huyu Mfarisayo amejilinganisha na watu wengine na akaona ya kwamba yeye ako sawa, yani amefaulu kwa sababu ya ile matendo amefanya. Kwa hivyo amejizuia asiwe mnyang'anyi. Hii ni tendo la kwanza. Amejizuia si yeye si mdhalimu. Amejizuia, yani hiyo ni kazi amefanya. Pia amejizuia asiwe mzinzi. Hiyo ni pia ni kazi amefanya. Na pia amejizuia asiwe kama mtosha ushuru. Tuendelee mstari wa 12 inasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, toa zaka katika mapato yangu yote. Sasa anaendelea kujisifia na kuonyesha ile kazi amefanya, amefanyia Mungu. Sasa yeye kwa sababu kufunga kwake ilikuwa mojawapo ya zile sheria ama maagizo ambazo zilikuwa zimepewa Israeli, ambaye inahitajika mtu anayekuwa amejikinai kwamba yeye ni mtu wa Mungu alikuwa anastahili afanye. Kwa hivyo yeye anaorodhesha kufunga kama kazi ambayo amefaulu kutimiza. Pia anatoa zaka katika mapato yake yote. Pia kutoa zaka alikuwa ameona kwamba yeye amefaulu kutimiza ile amri ya kutoa zaka. Kwa hivyo huyu Mfarisayo amejipima na akaona ya kwamba katika ile kipimo yake yeye anatakikana apokelewe, akubalike na Mungu. Anatakikana akubalike na Mungu kwa sababu ya kazi nzuri, kutimiza kila kitu yenye Mungu amemwagiza. Na hapa ametaja tu baadhi ya zile vitu ambazo amefaulu kufanya. Angepewa muda zaidi angeeleza mambo yote, angeeleza mambo mengi. Lakini angalia huyu mtoza ushuru. Biblia inasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapika kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Unaona, tofauti ya mtoza ushuru na huyu Mfarisayo ni kwamba huyu mtoza ushuru alitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, hajafanya chochote kizuri. Yeye hakuna kitu angeweza kuleta mbele za Mungu kusema kwamba nimefanya hii, nimefanya ile, kwa hivyo anahitaji haki. Hapana. Alitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi na kwamba kama kuna kitu atafanyiwa, kama kuna haki atapewa, ni kwa sababu tu ya rehema za Mungu, ni kwa sababu ya huruma za Mungu, ni kwa sababu ya neema za Mungu. Haitokani na chochote ambacho yeye amefanya. Yeye ni mwenye dhambi na alikubali hivyo, na tunaambiwa hapo chini ya kwamba yeye alienda nyumbani akiwa amehesabiwa haki.